Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Shalom, shalom. Karibu sana kwa ajili ya kujifunza maneno ya uzima ya Mungu katika kipindi chako cha Chomoza Clouds TV. Mungu awabariki sana tunapoanza kujifunza maneno yake ya uzima. Nikukaribishe kwa majina, naitwa Winston Nyange. Karibu tuweze kuwa pamoja. Katika kipindi cha leo natamani tuweze kuona namna ya kuamuru siku yetu iwe njema. Nina watu wengi ambao wamekuwa wakiniuliza maswali na tumekuwa tukijiuliza kwamba kumwamini Yesu Kristo au kumpenda Yesu Kristo kuna faida gani? Kumjua Yesu Kristo kuna faida gani? Na sababu kadhaa au na faida kadhaa nataka leo nikwambie. Kati ya dunia hii mambo ambayo yanaongoza sana ni uongozi au ni cheo au ni nafasi. Natamani leo nikuonyeshe sehemu katika Biblia ambayo tunamuona Yesu Kristo kama ndiyo mtoaji wa nafasi namba moja, kama ndio ni mtawala wa vitu vyote vya ulimwengu vilivyoko, ambavyo vinaonekana na ambavyo havionekani, kwa maana ya sisi katika macho ya nyama na mwili. Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme, ni Bwana wa mabwana. Ukimpata yeye umeyapata yote. Mimi naamini kabisa kwamba ndani ya moyo wangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya akili zangu nina utashi, nina furaha, nina amani, nina utulivu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ninaye Kristo Yesu. Mimi nikiwa na fedha nyingi sana na nikiwa sina fedha kabisa, nina furaha na nina amani. Lakini wale ambao hawana Kristo Yesu, wakiwa na fedha wanaweza kuwa na amani fulani na furaha fulani, wakiwa hawana fedha wameishiwa kabisa, wanachanganyikiwa. Amini usiamini. Lakini mtu ambaye ana Kristo Yesu ndani mwake, akiwa na mali, akiwa hana mali, kwake sio jambo la kumfedhehesha au la kumpa stress au la kumpa panic. Kwa hiyo nakushauri na nakuomba siku ya leo, unavyoicommand siku yako, unavyoiamuru siku yako, hakikisha ushirika wako na Yesu Kristo ni mwema. Kwa nini ni mwema? Kwa sababu yeye ni mfalme wa amani, yeye ni Bwana wa bwana, yeye ni mfalme wa wafalme, yeye ana yote katika yote katika maisha yetu. Katika kitabu cha Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 19 mpaka mstari ule wa 23. Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 19 mpaka mstari wa 23. Natamani tuone mambo kadha wa kadha ambayo Paulo aliyafunua kwa watu wa Efeso na kuwaonyesha, ambapo pia natamani Mungu Roho Mtakatifu akusaidie kuweza kuyaona na kuyafahamu yale ambayo Mungu anaweza kuyatenda, yale ambayo Mungu amekuwa akitenda na yale Mungu anaweza kukufanyia akakutendea wewe, kwa sababu umechagua kumpenda yeye na kumfanya Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Katika Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 19, Biblia inasema mpate kutambua jinsi uweza wake ulivyo mkuu mno kwa ajili yetu sisi tunaoamini. Uweza huo unaofanya kazi ndani yetu ni sawa na nguvu ile kuu mno aliyomfufua nayo Kristo kutoka wafu, akamketisha upande wake wa kulia mbinguni. Huko Kristo anatawala juu ya kila tawala, mamlaka, enzi na ukuu. Anatawala juu ya kila cheo kiwezacho kutajwa katika ulimwengu huu na katika ulimwengu ujao. Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu yake, akakabidhi kwa kanisa akiwa mkuu wa vitu vyote. Kanisa ni mwili wa Kristo na ukamilifu wake, yeye anayekamilisha vitu vyote kila mahali. Sifa ambazo Paulo anasemea ambazo Yesu Kristo baada ya kufufuka Uweza wa ukuu wa uweza wake aliopewa baada ya kufufuka na mamlaka aliyopewa, amesema amepewa nafasi kuu, nafasi ya uweza kuliko kila cheo unaweza kutamka, kuliko kila nafasi unaweza kutamka. Kwa maana hiyo leo hii wewe ambao umeumbwa, umezaliwa kwa mbegu isiyoharibika ya Yesu Kristo, una nafasi kubwa kuliko mfalme yoyote, kuliko rais yoyote. Kwa nini? Biblia inasema kwamba kanisa, yale mamlaka na uwezo wote ambao Mungu Baba alimpa Yesu Kristo baada ya kufufuka, alimpa kila cheo, kila cheo katika dunia hiyo au ulimwengu huu ambako unaweza kufikiria na kuwaza na zaidi ya hapo. Kwa hiyo sisi tunavyoitwa kwa majina ya Yesu Kristo, tunavyoitwa kwa jina la Mungu Baba, ni kwamba nafasi tuliopewa, usultani na uweza na falme na mamlaka tuliopewa ni juu mno kuliko rais yoyote wa hii dunia. Amani ulionayo, furaha ulionayo, ushindi ulionao, unashinda viongozi wengi wa hii dunia. Kwa nini? Una mtawala wa watawala, una mfalme wa wafalme, una muweza wa waweza, na una aliyeshinda kuzimu na mauti na kifo akafufuka. Leo yu hai. Tunamtukuza na kumshangilia Yesu Kristo, tunaongea habari zake kwa sababu yu hai tena milele na milele. Katika maisha ya kila mwamini, nataka uelewe jambo hili moja, kwamba maisha yetu sisi yamefichwa katika Kristo Yesu. Ule uweza na ukuu aliofufuka nao ndio aliotupa sisi. Kwa hiyo tunaitwa kwa majina yake. Ni swala la wewe kukubali kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Makwazo yatakuja, vipingamizi vitakuja, vishawishi na majaribu yatakuja, lakini kwa sababu unaye Kristo Yesu utavishinda vyote, kwa sababu wewe ni mshindi, kwa sababu wewe ni jemedari wa vita, kwa sababu yeye aliyekwisha kushinda yote hayo ameyachukua akakukabidhi kama kanisa. Katika ule mstari wa 22 wa Efeso mlango wa kwanza mstari wa 22, Biblia inasema Mungu ameweka vitu vyote chini ya miguu yake, akakabidhi kwa kanisa akiwa mkuu wa vitu vyote. Kanisa ni mwili wa Kristo. Anaposema kanisa ni mwili wa Kristo, inamaanisha kwamba mimi na wewe ambao ni waamini ndio tunaitwa kanisa. Tumeamua kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo. Anasema na ukamilifu wake yeye anayekamilisha vitu vyote kila mahali. Kama sisi ni kanisa ambao ni mwili wa Kristo, umeumbika kutoka kwetu, sisi kama kanisa tumepewa, Kristo ameteka mateka, akapanda juu, akachukua falme na mamlaka na uwezo, akakabidhi kanisa, akatukabidhi sisi, akanikabidhi mimi. Swali la kujiuliza ni kwamba kwa nini leo Ukristo unaonekana hauna maana? Kwa nini leo Ukristo unaonekana hauna nguvu? Ni kwa sababu ya vile ambavyo unaenenda, ni kwa sababu ya vile ambavyo unaishi. Kuna tafsiri ya Ukristo ulionayo ambayo sio sawa. Kuna tafsiri ya Ukristo ambayo umewekea ambayo sio sawa. Tafsiri sahihi kabisa ya Kristo Yesu kuwa katika maisha yetu, ametukomboa kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, akatufanya kuwa kanisa, akatupa mamlaka yote, akatupa nafasi kubwa ambayo ile nafasi ametupa sisi kuishi kwa niaba yake. Sio sisi tunaishi, bali ni Kristo aishie ndani mwetu. Kama ni Kristo anayeishi ndani mwetu, tuna nafasi sisi ya kumtaka Kristo Yesu na uweza wake na nguvu zake na mamlaka yake ajidhihirishe. Ni swala la mimi na wewe kama kanisa, kama waamini wa Yesu Kristo, kujua mapenzi na makusudio ya Mungu. Anataka tuongee nini? Anataka tuseme nini? Anataka tufikiri namna gani? Anataka tuwaze namna gani? Anataka tutende namna gani? Mara nyingi sana Wakristo wengi wanaenenda isivyo sawa, wanatenda isivyo sawa. Kwa nini? Wanatenda kwa kuangalia mambo ya dunia hii, wanatenda kuangalia mitindo ya dunia hii, wanaishi kwa mapokeo, wanaishi kwa dhana ambazo sio sawasawa. Lazima ifike mahali uishi sawasawa na Kristo Yesu anavyotaka uishi.
Ninarudia kusema na nitasema tena kwamba maisha yetu yameumbwa na Mungu mwenyewe ili tumpendezeshe yeye, ili tumwabudu yeye, ili tumheshimu yeye. Moyoni mwako ni sehemu ya kuweka neno la Mungu. Moyoni mwako ni sehemu ya kuweka kweli ya Kristo Yesu. Moyoni mwako sio sehemu ya kuweka chuki, sio sehemu ya kuweka masengenyo, sio sehemu ya kuweka maneno ambayo hayafai, sio sehemu ya kuweka migogoro, sio sehemu ya kuweka kiburi na chuki, sio sehemu ya kuweka mambo ambayo yanatokana na neno la Mungu. Neno la Mungu natamani likae ndani mwako kwa wingi, ndipo mema yatakapokujilia na kukufuata. Kristo Yesu akusaidie, anisaidie tuweze kuumbwa upya kwa Roho wake Mtakatifu ili tutende sawasawa na makusudio na mapenzi yake. Katika neno la Mungu ambalo tunajifunza kila siku, ni wito wangu na ni maombi yangu kwa Mungu kwamba kila mmoja wetu ampokee Bwana Yesu, atawale maisha yake, atawale moyo wake, atawale fahamu zake, awe na furaha, awe na amani, awe na ushindi, ili aweze kutuambukiza huo ushindi, ili aweze kutuambukiza hiyo furaha, ili aweze kuleta huo mabadiliko. Injili ya kweli ya Yesu Kristo itaenda mbele na itawafikia wengi sana wale ambao watakubali kulipa gharama ya kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo kwa mioyo yao, kwa akili zao, kwa fahamu zao, na kuacha kuishi maisha yao, kuishi maisha ya Kristo Yesu, ili Kristo Yesu aongoze maisha yao, awabadilishe wao wao vyombo vizuri kwa ajili ya kuwafikia wengine. Tunawafikia wengine kwa namna ya pendo, tunawafikia wengine kwa sababu ya kuwapenda na kuwathamini na kuwaonyesha pendo la Kristo Yesu. Hatutawafikia watu kumwelekea Kristo, kumjia Kristo kwa vitishio, kwa hofu, kwa mashaka, kwa madanganyo. Kuna watu wengi leo wamedanganywa, kuna watu wengi leo wametishiwa, ndio maana wanaenda kanisani, wanaambiwa utaunguzwa kwenye jehanamu ya moto, utachomwa, utateketezwa. Kwa unaenda kanisani kwa sababu una hofu, unaenda kanisani kwa sababu una wasiwasi. Ukifa utazikwa, hautazikwa. Ukifa sijui ndugu zako watatengwa na wewe. Hayo yote ni maneno unaweza kuambiwa kwa ajili ya kutishiwa. Lakini leo hii nakwambia Injili ya Yesu Kristo ya kweli inakutaka wewe umjue Kristo Yesu, umpende Bwana Yesu, umwendee Bwana Yesu apate kujifunua kwako, aweze kuwa mwalimu, aweze kuwa kiongozi, aweze kuwa msaada wako wa karibu kuliko ndugu zako, kuliko jamaa zako, kuliko wote wanaokuzunguka.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.